Maeneo haya ya Wete na katika maeneo ya Micheweni kuna Gorofani pale Micheweni, Mapofu, Wingwi Njuguni, Sizini, Tume, Konde, Msuka na Vumawimbi, kuna bichi kule. Sasa kwa hivyo wazee ni vyema kabisa kama wajali muda, kwa sababu pale tunatangazia kama mwisho saa 4. Kama watu wafanye shughuli zao ikifika saa 4 kwamba tutafunga maeneo ya viwanja vyote vitafungwa, na katika fuko ya Vumawimbi ambapo watu wanatoka mkoani Chake Chake na maeneo mbalimbali ya kisiwa chetu cha Pemba wanafika kule Vumawimbi kwa ajili ya kufurahi katika bichi ambayo ni ya kipekee pale. Kwa hivyo pale mwisho itakuwa ni saa 12. Hakutoruhusiwa zaidi ya muda huo watu kuwepo katika maeneo. Na kuhusiana na barabara ni kwamba sisi tumejipanga, tutakuwa na doria za barabarani ili kudhibiti vitendo vya magari kutembea kwa mwendo wa kasi pamoja na bodaboda. Kwa hiyo ni vyema kila mmoja atii sheria bila kushuruti ili kuweza kuepukana na ajali ambayo katika kipindi hichi cha sikukuu ya Idi. Kwa hivyo ni vyema wananchi wote tujue utaratibu wetu ni huo, kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kama usalama wa nchi yetu katika maeneo haya mkoa wa Kaskazini tuweze kumaliza sikukuu kwa amani bila kuweko na mvurugo aina yote. Kwa hivyo katika viwanja vyetu vyote vitakuwa askari polisi katika maeneo mbalimbali, na tutakuwa na vituo vidogo vidogo mule katika maeneo maalum, kama mtoto akipotea tutatoa taarifa mbalimbali. Kwa hivyo tunaomba kwa ujumla wananchi, tumeweza kumkamata kijana majira saa 12 za jioni katika maeneo ya Mtemani ambaye anaitwa Saidi Ali Nassor, ana umri wa miaka 18, Mshirazi, anatoka vitongoji. Kwa hivyo huyu ametoka vitongoji maeneo ya kusini, anakuja kufanya biashara huko katika maeneo yote ya Wete. Kwa hiyo tulimkamata akiwa na kete 140 za unga unaosadikiwa kuwa ni madawa ya kulevya. Kwa hivyo tayari mtuhumiwa huyu tumemkamata, tunaendelea na uchunguzi na sasa hivi tumehifadhi katika seli yetu hapa Wete, kwa vile huu unga inawezekana ni zaidi ya 1 grams. Kwa hivyo hii ni ambayo mzamana hapati. Kwa hiyo tunaye hapa na tutapomaliza upelelezi tutampeleka mahakamani.